Akiwa katika kitimwendo na hata wengine kudhani kwamba hawezi kufanya jambo, hapa ndipo anapopata wazo la kutumia ulimi wake ili kukamilisha shughuli zake na hata kuthubutu kumiliki biashara ambazo sasa anaziendesha kwa kupitia tarakishi yake. Mimi ni Hadija Halifa. Je, unataka kufahamu kuhusu jasiri huyu? Tafadhali salia hapo.
Nilipata ajali wakati namaliza form 6 ambayo ndio ikanifanya niwe kwenye wheelchair, lakini baada ya muda kidogo nikawa nimekaa sawa. Bahati mbaya sikuweza kupona kama nilivyokuwa zamani, nikabaki natumia wheelchair, lakini niko fine na naendelea vizuri na maisha yangu yanaendelea vizuri sasa hivi kama mfanyabiashara ambaye niko kwenye wheelchair.
Natamani kusikia kutoka kwako, biashara zako unaziendesha vipi ukizingatia upo kwenye kitimwendo?
Sasa hivi tuko katika dunia yenye utandawazi mkubwa sana na tuna access na kila kitu, kila sehemu bila kuwepo mahali hapo kutokana na internet na vifaa vilivyopo. Kuandika kwa kutumia ulimi niligundua zamani kidogo, na wakati nimegundua ilikuwa ni ngumu kutumia, lakini nimeshazoea kabisa na wala hainisumbui.
Nafasi ya familia iko wapi kuhakikisha unakamilisha yote haya?
Nafasi ya familia niiweke juu, yaani ni ya kwanza, ni top, ni muhimili mkuu kwangu, kwa sababu yani they make my life so easy kiasi kwamba nakuwa siwazi, sina stress, sina chochote zaidi. Nakuwa nasema labda leo nataka kufanya kitu fulani, kwa hiyo naweza kukifanya na kukamilisha kwa sababu wako na mimi, wananipa support yote.
Wakonta anahitaja familia yake kuwa ni mstari wa mbele katika kuyapigania malengo yake. Nazungumza na watu wake wa karibu. Je, wanamtazamaje?
Nisukuma sana pale ninapotaka kukata tamaa. Yaani sio kwa kumwangalia tu, bali hata kwa vitendo. Kwa hiyo namtizama kama ni mtu ambaye kwangu amekuwa push factor ya kufanya vitu vingi sana.
Sijai kumuona kama ana changamoto. Yani huwa mpaka nasahau kwa sababu sijai kuona sehemu yoyote ambao anakwama. So kwa yeye vile alivyo, anavyofanya vitu vyake, anatafuta hela yake, anafanya maisha yake, kila kitu kinaendelea. Ni inawapa nguvu wasichana wengine, sio tu wasichana na hata wavulana ambao wako kwenye changamoto kama ya kwake.
Watu wa karibu wa Wakonta wanaamini kuwa anaweza kuibadilisha jamii. Turejee kwa Wakonta.
Matarajio yangu mimi ni kuwa mwanamke aliyefanikiwa, kuwa na furaha kuliko wanawake wengi sana hapa duniani. Hayo ni matarajio yangu makubwa. Wasichana wenye changamoto za ulemavu, ujumbe wangu kwao ni kwamba ulemavu na wao ni vitu viwili. Wasiunganishe hivyo vitu kuwa kitu kimoja kabisa, kwa sababu hiyo itakuwa ndo mistake moja kubwa sana wanaifanya katika maisha yao. Wajichukulie wao, wajivalue wao kama wao, vipawa ambavyo Mungu amewajalia, hivyo ndo vitu ambavyo vya kujivalue wao.
Changamoto ulionayo si sababu ya wewe kurudi nyuma, bali toka mbele na uonyeshe kile kilicho ndani yako. Mimi ni Hadija Halifa, msichana, huu ni wakati wako. Kwa heri!